Wagwan, confirm kama umesubscribe mazee. Big up Sharon Emoja kwa kusponsor hii video ya leo. Story ya quality chorea mazee, itakuwa best. Sasa naona Cele na Njugush wameachana na story ni ati Cele ndiye amecheat. Tuanze mahali penye mimi nilijulia hii story. Sasa mimi nimeingia online ati niangalie vile ma couples ziko day ya Valentines. Naingia napata akina Mziza wamepostiana. Naingia napata yani ma couples zimepostiana, lakini jo nikifika pale kwanza kwa Diana Marua tutakuja kumuongelelea yeye kwanza, hayuko hata online, but story yangu iko kwa Cele na Njugush. Cele na Njugush hawajapostiana. Ai. Sasa hiyo ni jana jioni, sasa day ya Valentines. Leo saa tuko Sunday asubuhi. Sasa mimi asubuhi ya jana nilikuwa nimeona video fulani ya Cele na Njugush akimpatia maua. Mbogi kaanza kusema ni wagani hawa ndio mnasema wameachana na hawa ndio hawa wanapatiana maua. So mimi hiyo nilikuwa nimeona asubuhi. Jioni sasa nikaona hawajapostiana tena. Sasa nikaenda kwa Edgar Obare. Kwenda kwa Edgar Obare, mazee Edgar Obare anafanya zile vitu za anonymous. Hapo na hapo mazee ndio pale penye Mbogi namwambia yeye ni aje, usikii saa mazee Njugush na Cele wameachana. Na kisa na maana ati Cele amekuwa na cheat na Cele saa kucheat. Unajua mademi hata ndio naweza shindwa. Mademu wana cheat hivi downwards ama mademu wanafaa kucheat upwards ama ni aje? Sababu wewe usikia ati Cele amekuwa na cheat na makeup artist wake ama ndio mtu wake wa nails. Wewe jua tu Cele amekuwa na cheat na mtu wake wa salon. Ai. Ai Cele. Unajua mi Cele nishaimuonanga once. Cele mi hata haizi nijua hata. Cele nilimuonanga once na ilikuanga pale hivyo inakuanga ni kaa sukari kwa hizo ofisi za Philip. Time alikuanga amebaiango hiyo range. Hiyo time nilikuanga 2023 nilikuanga na marketing Githurai Star Search ilikuanga 2023. Hiyo ndio time alikuanga na hiyo range. Alinipatanga hapo hivyo. So yani mimi nikimcheki mazee na mimi hata vile nimekuanga na mcheki yani hata online inakuanga tu ni kadem kapoa. Kumbe madem ni wale wale. Wa Njugush. So ile story yenye naona mazee ni ati saa after Njugush kujua mazee amekuwa anagongewa na huyu salonist, Njugush ali move out. Na kwanza unasikia kitu mbaya ni gani? Usikii saa mazee ilifika time mpaka huyu Cele akatoa ball. Si ya Njugush, ya Ubazenga. Yaani wewe imagine umegongewa, as if that is not enough, mpaka sasa anatoa ball, anapewa ball akiwa kwako. Buda, wewe imagine huyo Polycarp anaweza kuwa amedharawaje Njugush? Because kugongewa ni sawa, but mtu kupatia wife wako ball sasa kugongewa, okay, well, like mimi nasema watu wawili wakikaa chini wakugongewa na mwenye wife wake amepewa ball, waanze kuulizana ni nani yako mbaya, hey, wakupatiwa ball mazee, hey. So Njugush amebebwa ndogo na huyu Polycarp, lakini Cele ndiye amebeba Njugush ndogo kabisa, na vile walianza mbali na vile walianza in the trenches. Unless Njugush amekuwa na cheat. Well, unajua hii ni story yenye sisi tunaangalia from nje, na kwa hii story sasa unajua nani ndio villain? Cele. Sasa unacheki because sisi wote tuko okay, mimi nitasema mimi niko side ya Njugush one kama mwanaume, na tu after kusikiza hii story yote vile iko, because Njugush hakuna makosa amedu. The only mistake enye Njugush amedu ni ati Cele anataka msee mmoja ampe deki na bado ampe maganji. So Njugush itakuwa tu basi pande ya maganji yako poa, pande ya deki basi itakuwa ndio inasumbua Cele, ama ni Cele anataka variety. But pia unajua mi sasa hata najiuliza, what is true love? What is true love? Because sasa true love ni jaba. There is nothing, nothing like true love. Ai. Bro, mi mazee nakwambia mi hata ma time zingine jo after nimeachana na mamanzi wangu nilikuwa naendanga hivi naangalia, nachukua hivi picha ya Cele na Njugush na zoom naangalia tu mazee vile love imeshika. Yaani unasikia ati kutoka 2018. Mi nilimaliza form 4 2018, 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 8 years. For 8 Close to a decade umekuwa unagongewa, but ni vizuri Njugush amepata nguvu ya kutoka. Na unajua Kibe mazee alikuanga tu ni kaa prophet juu. Kibe alikuanga anasemanga hizi vitu. Unajua mi mazee Kibe akiongelelea, funny enough, mi pia hapa hivi sana naweza kuwa kafukusui because Kibe akiongelelea everyone else kukuwa kafukusui, everyone else kuacha kufanya mboka na wife wake, because Kibe alikuanga okay, Kibe ana maintaining aje that ukifanya mboka na wife wako hiyo mboka itaanguka. Yaani hakuna mahali penye inaenda. So mimi kwa Njugush na Wakavinye nilikuanga ama Sandio Sele nilikuanga ai hapana. Ai hapana, hawa Kibe hata kama unasemanga, kumbe Kibe mazee anajua kitu anasema, sababu sasa wewe buona Sele na Njugush, ai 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 ai, Sele, yani Sele hivyo tu ndo mi najua tu ataachilia statement ile design ya Maureen Ngige na commentator, watu waambie tumeona tuwachane. Sasa wana co-parent. Sasa wewe hebu angalia vile wako na watoi wa super Toria na Tugi. Enyewe hii kitu inaitwa marriage iogope. Iogope. Juu mimi bana, unajua mimi hata sasa nimeanza kuona hii akina mkurugenzi pia itakuwa ni mbaya. Juu ukiangalia hii ingine ya akina hii side ya akina yenye nimetoka kutaja hapa hivi ya akina Maureen Ngige na commentator. After Maureen Ngige na commentator, si Jing'ang'a na Vinny Flava walitemana. Sasa sisi watu wa roho mbaya tunakuanga tumekaa hivi tunangoja Keshi na Biko. After Keshi na Biko kuna Sitonic na Hezron. Unacheki. So hii side ingine akina Mkuru na Judy hao wanaweza fuata. Hey! Hey. Ndasema tu vile Gathoni wa Muchomba alikuanga anasema kwa interview, alikuanga anasema hiyo time sasa alikuwa anaongea mambo ya Gachagua, basi hii sitaki ende political. Alikuwa anasema ati hizi couples unaonanga zikipendana pendana sana huku hivi nje, kama sasa vile Gachagua na Dorcas wanakuanga hani ya Mangrox huko hivyo ndani kwa background ndio kuna kuanga kunare. So ni noma kai Njugush na Wakavinye. Nye, mademu wanataka ngaje? Mademu wanataka ngaje? Hata sijasikia vibaya. Aya, wacha tuone penye hii story inaenda. Tutacheki statement, wata unfollowiana, Trouble in Paradise. Ni story na develop, big blogs bado zinachorea chorea, sijui mbona hazitaki kuichapisha, but bora tukiwa na Edgar Obare jo tushapata hii story. Leo ikitokelezea tena na inyorosha, ikitokelezea tena ni kuinyorosha tena na tena ni kuinyorosha. Hey. Msichana wa Gedho Sele.